Naam, tunaendelea sasa na tutafahamu mengi kuhusu mfumo mpya wa manunuzi serikalini. Hapa tunazungumzia public procurement. Sasa kwa muda umekuwa ukitumika mfumo ambao umetufikisha hapa, lakini hivi karibuni serikali ilieleza azma yake kupitia waziri wa fedha na mipango wakati huo Mwigulu Nchemba kwamba serikali inaboresha ama kubadilisha mfumo wa manunuzi na kuleta mfumo mpya ambao utakuwa na tija zaidi. Na kimsingi ni vizuri kufahamu mfumo ambao umekuwa ukitumika, lakini mfumo mpya ukoje na unafanya vipi kazi. Na kwa bahati tunaye afisa mtendaji mkuu mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma PPRA ambaye tunazungumza naye akiwa kule Dodoma, Eliakim Maswi. Karibu sana Eliakim, habari za Dodoma?
Dodoma kwema, habari za Dar es Salaam?
Dar es Salaam ni kwema kabisa na hali ya hewa nzuri hapa, lakini kuna baridi kwa mbali. Sasa hebu
Lakini sisi ni nzuri zaidi kuliko wewe huko.
Sawa sawa, hebu kwanza tufahamu kumekuwa na mfumo wa manunuzi, mfumo wa umma wa manunuzi ambao kimsingi changamoto zake zimekuwa zikitajwa, na moja ya changamoto kubwa ambayo nakumbuka imekuwa ikilalamikiwa na wadau ni kuhusu kuwa na bei ambazo hazina uhalisia kwenye soko. Kunakuwa na makadirio ya bei kwenye tenda mbalimbali ambazo kwenye zabuni mbalimbali ambazo zinakuwa ukienda kwenye soko unakuta ziko chini zaidi. Kwa hiyo serikali inajikuta inatumia fedha nyingi ama bajeti kubwa kwa ajili ya manunuzi, wakati huo kunakuwa hakuna uhalisia na changamoto nyingine ambazo zimekuwa zikijitokeza. Lakini kabla ya kuzungumzia mfumo huu mpya, hebu tuangalie mfumo ambao tumekuwa nao umekuwa ni mfumo wa namna gani, na kwenu nyie mnaona umekuwa na changamoto zipi hasa?
Nakushukuru sana mtangazaji. Nadhani kabla ya kuanza kusemea mfumo tuliokuwa nao na ambao tunategemea kukamilisha kuutumia ifikapo Septemba 30, nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sisi kama watumishi wa serikali ndani ya PPRA kuweza kushirikiana na uongozi wetu wa taifa kuhakikisha kwamba tunakuwa na mfumo ambao ni thabiti na wenye uwezo wa kuisaidia nchi yetu. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwa kutupa nafasi ya kuwezesha kusaidia katika eneo hili. Na nikirejea ambako umesema ni kwamba nchi yetu ni miongoni mwa nchi mbalimbali katika ulimwengu na katika Afrika ambazo zinaboresha eneo la ununuzi wa umma. Na sisi mwaka 2015-16 tulifanya study na kuweza kuona kwamba tunaweza tukaingia kutumia mfumo wa ununuzi wa umma kupitia mtandao kama wengine wanavyofanya. Na hivyo Januari 2020 tulianza kutumia mfumo wa ununuzi wa umma ambao unafahamika kwa jina la TANEPS. Na tulikuwa na mkataba na mkandarasi ambaye alituwezesha kujenga huu mfumo, mkataba wa miaka 4, na tukaendelea kuutumia mpaka sasa ndo tunautumia. Lakini kutumia mfumo huu ukawa na changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto ya kwanza na ambayo serikali yetu iliona kwamba ni tatizo, mfumo huu kila kitu tulikuwa tunaweka, kwa maana kwamba ni almost tumehamisha manyo kutoka kawaida hivi sasa tunaweka manyo kwenye mfumo. Kwa hiyo tulikuwa tunachukua document tuna upload kwenye mfumo. Lakini pia kama ulivyoanza kusema wewe kwamba ulikuwa haukidhi kile ambacho serikali ilikitegemea, kwa maana kwamba uwezo wa kuweza kubadilisha bei halisi kwamba bei ya soko ni kiasi hiki na tukaweza kukompea na bei tunayotumia kwenye ununuzi wa umma haikuwepo. Na mimi ni mtangazaji, unakumbuka pia na wananchi watakuwa wanakumbuka, mwezi wa sita mwaka jana Mheshimiwa Waziri wetu wa Fedha alisema na kuelekeza kwamba sisi mamlaka ya ununuzi wa umma tuangalie na tuone jinsi ya kuweza kuweka bei kikomo kwa baadhi ya bidhaa.
Lakini kulingana na mfumo wetu ulivyokuwa hatukuweza kutekeleza. Sasa serikali ya awamu ya sita ikaelekeza chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu kwamba tuwe na mfumo ambao utakidhi mahitaji ya Tanzania, lakini na kuisaidia serikali katika ununuzi wa umma. Kwa hiyo kwa muda wa miaka 4 tumekuwa tumetumia TANEPS na sasa tunabadilika kutoka TANEPS na kwenda kwenye mfumo mpya wa ununuzi wa umma. Nadhani kwa utangulizi huo, ndugu mtangazaji, utakuwa umenielewa vizuri.
Sawa. Sawa sawa. Nataka utuelimishe kidogo. Kuna ule ambao unajulikana kama transactional procurement, lakini kuna huu ambao unapendekezwa sasa kwamba kutakuwa na mfumo wa kielektronic ambapo kutakuwa na price catalog ambazo zitawekwa, bei zitawekwa kwenye mfumo huo, alafu zile ofisi za umma, zile taasisi za umma zote hazitatakiwa kununua ama kulipa zaidi ya bei ambazo zimewekwa. Sasa huu ambao umeshindwa ama huu ambao haujaleta matokeo ni upi kati ya hizi mbili? Kati ya huu ambao upo kwenye kielektronic lakini ule ambao tulikuwa tunautumia hapo awali.
Kwanza sio kwamba mfumo unashindwa. Mfumo unauelekeza nini ufanye. Nimesema mfumo tuliokuwa nao sisi ambao tulikuwa tunautumia kwa miaka 4 iliyopita ulijengwa kuanzia 2015 na tukaanza kutumia 2020 Januari. Ni mfumo ambao kimsingi tulibadilika kutoka matumizi ya kawaida ya manyo na kupeleka kwenye elektroniki, lakini elektroniki ambayo pia ilikuwa ni almost half electronic lakini half manyo. Na kwa sababu ya matumizi ya mfumo ambayo tunahitaji kwamba kila kitu tunachokifanya kiwe ni rahisi kupata, mfumo tuliokuwa nao ulikuwa hautuwezeshi kufika huko. Kwa hiyo sisi kama serikali nimesema chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ukaelekeza kwamba ni vizuri eneo hili ambalo linachukua 70% ya fedha za umma ni vizuri ukaimarishwa, na utakapoimarishwa ulete matokeo, utuwezeshe pia kuweka na bei kikomo kwa baadhi ya bidhaa ambazo tunatumia sana. Hatuwezi kuanza na bidhaa zote mara moja tukaweka bei kikomo. Kuna bidhaa ambazo ni muhimu sana ambazo tutaweka bei kikomo, na sisi kama watumiaji tunaonunua tutaweza kwenda na hiyo bei ambayo imewekwa, kama tunavyofanya kwenye bei ya mafuta. Bei ya mafuta tunatoa bei kikomo, basi hata vitu vingine ambavyo serikali tunatumia ni muhimu tukaweka na bei kikomo. Kwa hiyo mfumo tuliokuwa nao uwazi haukuwa mkubwa. Lakini mfumo tunaoujenga unaongeza uwazi. Mfumo tunaotumia sasa ilikuwa na hiari kwenye sheria, inaruhusu mtu anaweza akatumia mfumo au asitumie. Mfumo huu mpya tunaojenga hakuna hiari, ni lazima kila mtu, kila taasisi ya umma itumie mfumo katika ununuzi. Kwa hiyo mfumo ambao tunaomalizia pia unajengwa kwa mazingira ya Kitanzania. Wanaojenga ni Watanzania wenzetu, mimi na wewe ndio tunaojenga. Mfumo tulikuwa tunatumia tulinunua kutoka kwa mkandarasi kutoka Ugiriki. Kwa hiyo tulikuwa tunalazimika wakati mwingine kumuomba msaada pale ambapo tunahitaji kurekebisha kitu. Kwa hiyo tofauti ni kubwa sana. Huu mfumo wa sasa umejengwa na Watanzania na umejengwa kwa mazingira ya Kitanzania, na tumechukua kila kitu ambacho ni muhimu kwa Watanzania. Na pia uwezekano wa kurekebisha pale ambapo itatokea kuna kitu cha kurekebisha, tutarekebisha wenyewe kwa sababu sisi wenyewe ndio tumeujenga.
Sawa sawa.
Lakini pia mtangazaji, kumbuka kwamba mfumo ambao tunautumia sasa ambao unajulikana kwa jina la TANEPS, kuna vitu vingi ambavyo ulikuwa haufanyi. Ulikuwa na moduli mbili tu.
Moduli ya usajili na moduli ya tendering kwa ajili ya zabuni. Lakini moduli tunaojenga utakuwa na moduli, mfumo mpya utakuwa na moduli 6. Kwa maana kwamba tutakuwa na hii ya usajili, moduli ya uzabuni, lakini tutakuwa na moduli inayoangalia mikataba. Mikataba yote tutakuwa tunaangalia tangu mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia tutakuwa na uwezo wa kuwa, umeisema mwenyewe, e-catalog. Tutakuwa na e-auction. Lakini tutakuwa na e-payment. Kwa maana mchakato wote wa ununuzi tangu unapoanza mpaka unapomalizika tutakuwa tunaona kwenye mfumo.
Okay.
Na bahati nzuri sana tumeunganisha na mifumo mingine 14 ya serikali mpaka sasa. Lakini tutaendelea kuunganisha mingine ikiwa pamoja na mabenki yetu ili kuweza kusimamia ununuzi wa umma.
Kwa hiyo tunatoka kwenye TANEPS ambayo ni Tanzania Electronic Procurement System, tunakwenda kwenye NeST ambayo ni Tanzania E-Procurement System, I mean National E-Procurement System of Tanzania, sio?
Yep. Ni kweli tunatoka kwenye TANEP kama ulivyosema kuingia kwenye NeST ambayo ni National E-Procurement of Tanzania. Na tunaamini kwamba NeST itakuwa ni rahisi kwa sababu tumeijenga kwa mazingira yetu.
Sasa CEO, hebu tuachane na kuangalia mfumo ambao umekuwa ukitumika wa TANEPS, tuangalie mfumo mpya. Nakumbuka ilikuwa tarehe 23 mwezi Juni kama sijakosea, ambapo mkurugenzi wa bodi alitangaza mfumo huu mpya. Lakini sasa tunataka kufahamu mfumo huu unaanza lini rasmi ama tayari umekwisha anza ndani ya taasisi za serikali?
Kwanza nakushukuru kwamba unakumbuka. Sio mkurugenzi wa bodi, ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Ndio.
Ya Dr. Leonarda Magiki alitangaza kwa umma kwamba tunaanza kutumia mfumo mpya. Na alitangaza hiyo baada ya sisi kuwa tumepata kibali kutoka kwa mamlaka husika kwamba sasa mfumo huu uanze kutumika. Tulianza wakati tunaanza tarehe 1 Julai, tulianza na taasisi zote zinazohusu TANROADS kwa maana ya TANROADS makao makuu na mikoa yake, lakini pia TARURA makao makuu na mikoa yake. Lakini nashukuru Mungu kwamba hadi leo tunapoongea tuna taasisi 457 tumeshasajili na ambazo tayari zimeanza kutumia mfumo. Kati ya taasisi 881 ambazo zimeshasajiliwa kwenye mfumo. Na taasisi hizi kila zinapopata mafunzo zinahama kutoka kule zilizokuwa zinakuja kwenye NeST. Wiki iliyopita tumetoa mafunzo kwa mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Na maana yake ni kwamba kuanzia wiki ijayo mikoa nayo yote itaingia kwenye NeST. Na hivi ninavyoongea na wewe kwa kituo chetu cha mafunzo kule Iringa kina washiriki 367 wanaopata mafunzo. Kwa hiyo tunaamini pia kuanzia next week nako watakuwa wameingia kwenye mfumo. Na tunategemea kwamba ifikapo tarehe 30 Septemba taasisi zote za umma zitakuwa zimekamilika kupata mafunzo na kuanza kutumia mfumo wa NeST. Kama ulivyosema mwenyewe pia mfumo huu tumetoa, katibu mkuu na mlipaji mkuu wa serikali kwa maana Paymaster General ameshatoa waraka namba 2 wa mwaka 2023/24 kuagiza taasisi zote za umma kuhakikisha kwamba ifikapo tarehe 30 Septemba 2023 zimekamilisha na zinahamia, zimekamilisha kupata mafunzo na kuhamia kwenye mfumo wa NeST. Kwa nategemea ifikapo tarehe 1 Oktoba hatutakuwa na taasisi isiyotumia NeST. Taasisi zote tunategemea zitakuwa zinapata mafunzo, zitakuwa zinatumia mfumo wetu wa NeST.
Pamoja na hayo, ni kwa namna gani watu mbalimbali wanaweza wakanufaika na fursa hii katika manunuzi mapya ama mfumo huu mpya wa NeST wa manunuzi?
Mimi nategemea hata wewe utanufaika. Moja, mfumo huu tunahitaji wafanyabiashara ambao wanajiamini, wanafanya biashara kwa uhakika, wanalipa kodi sahihi, lakini pia ni rahisi sana kwa mtumishi na mtu yeyote, stakeholder yeyote kuutumia huu mfumo, kwa sababu vitu vyote muhimu vinavyohitajika kwenye mfumo huu tumeweka. Mtu yeyote anayekuja kujisajili, kwa mfano mzabuni anapokuja kujisajili, tunachoomba ahakikishe ana viambatisho vyote sahihi. Kwa mfano kama ni mkandarasi, lazima awe amesajiliwa na CRB. CRB ni bodi ya usajili wa kandarasi, ambayo tunategemea kwamba atakapokuja kujisajili kwetu awe na namba yake. Hatuhitaji kuupload certificate yake. Atupatie namba yake ili tutaona kama kweli amesajiliwa. Lakini pia lazima amesajiliwa kule BRELA. Nako BRELA tunahitaji namba tu. Lakini pia TRA kule lazima awe na TIN yake au VAT number, ambako pia tunahitaji namba, kwa maana mifumo hiyo yote tumeunganisha. Lakini kama pia amesajiliwa ERB, nasi pia tunahitaji namba. Ukiwa na vitu vyote hivyo ni rahisi kujisajili, na mfumo unakuongoza tangu unapoanza kujisajili mwanzo mpaka mwisho, mfumo unakuongoza. Na ukikosea unakuelekeza kwamba eneo fulani umekosea, rudia ili uweze kuendelea. Lakini pia unaweza ukafanya kazi ukajisajili ukafika nusu ukasevu, kesho ukija ukafungua utaendelea. Kwa mfumo huu unakuwezesha kuweka kumbukumbu hata wewe ambaye ni mtu unataka kujisajili au mfanyabiashara. Kwa kimsingi tunategemea wafanyabiashara watakuwa ni wameshauona, na wale ambao wamejisajili mpaka jana tulikuwa tumesajili 4350, na tunategemea wataendelea kujisajili kadri tunavyopatia mafunzo. Wanaona mfumo huu ni rahisi sana na ni rafiki kutumia kuliko mfumo wa TANEPS.
Yapo makundi pia ambayo yanatajwa kutokuwa na kuhimili ushindani hasa katika masuala haya ya manunuzi, na kuna maelekezo ambayo yametolewa ya kutenga asilimia 30 katika manunuzi haya, kuangalia zaidi makundi kama vile wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Utaratibu ukoje katika makundi haya?
Kwanza sio kwamba hayahimili, kwa sababu ushindani wa makundi maalum ni kati ya kundi maalum na kundi maalum. Tatizo kubwa ambalo ndugu mtangazaji lipo ni elimu kwa haya makundi, ambayo sisi PPRA kwa kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu inayosimamia walemavu na makundi maalum tumekubaliana kwamba ni muhimu sana tufanye mafunzo ili watu wajue umuhimu wa kushiriki katika zabuni hizi za serikali, ambazo serikali kwa mujibu wa sheria, kanuni za ununuzi 30A, B na C zinaruhusu kuwa na makundi maalum na nafasi wapewe. Lakini tulipopita sisi PPRA wakati tunazunguka mikoani, tumegundua kwamba watu wengi hawajui kwamba hii nafasi ipo na serikali imeitenga. Kwa hiyo sisi tunachoomba sana ni elimu kwa wananchi wetu ili wajue nafasi ipo kushiriki na kushinda. Lakini pia tumeomba na taasisi zetu ambazo zinahusika na ununuzi wa umma, kwa maana procuring entities, wahakikishe kwamba wanapotenga hizi fedha ni vizuri na wananchi wakajua, ili makundi yale husika waweze kushirikishwa na kupata hizi nafasi. Hatuoni sababu ya msingi. Kwa mfano TANROADS, watu wale wanaofyeka majani, kwa nini sio kundi maalum? Na hatuwezi kumpa mfanyabiashara mkubwa eneo la kufyeka ambalo kundi la maalum la vijana, kina mama wanaweza wakafanya hiyo kazi. Kwa hiyo tatizo kubwa ni elimu, ambayo mimi naamini ndugu zangu watangazaji, tunaweza kusaidiana kuwapa wananchi wetu elimu. Sababu hizi fedha Mheshimiwa Rais walipoagiza sheria ibadilike, Alikusudia kuwasaidia wananchi hao. Ukiangalia watu wanapochimba mitaro, kwa mfano watu wa RUWASA wanapofanya kazi, ile kazi ni ndogo sana, ukiwapa vikundi maalum watafanya, lakini wamejiorganize, wamejiweka pamoja, wakaanzisha kikundi. Kwa hiyo sio kwamba taasisi hazitengi, zinatenga hela, isipokuwa sisi elimu ya kuwafundisha hao wananchi wenzetu ili wajue wana nafasi hiyo, ndio kazi kubwa tulionayo kwa sasa, ili kuwafahamisha kwamba na sheria inawatambua na sheria inaruhusu, lakini makundi haya lazima yajipange vizuri na yaweze kujisimamia vizuri.
Moja ya changamoto kubwa iliyoonekana na iliainishwa pia kwenye ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali iliyopita ni kwamba serikali imekuwa ikipoteza fedha nyingi kutokana na mfumo wa manunuzi uliopo ambapo kulikuwa hakuna bei za kikomo. Bei kweli kunakuwa na ushindani, wazabuni wanashindana, anayeshinda anapata zabuni, lakini wakati mwingine bei ambazo zinaletwa zinakuwa sio zile ambazo ziko kwenye soko. Sasa mfumo huu tunaambiwa kwamba utakuwa unakuja na dawa ya jambo hilo. Sasa mimi ninachotaka kufahamu ni kwamba mchakato wa kuenda kutafiti kuna kujua bei za soko zikoje na kuziweka ili wote wafuate hizo bei, nani atakuwa anafanya na itakuwa inafanyika kwa namna gani?
Uzuri wa nchi yetu hii, tuna taasisi nyingi ambazo zimekasimiwa mamlaka na madaraka ya kufanya kazi mbalimbali. Leo ukienda National Construction Council watakupatia analysis ya bei zote ambazo zinapaswa kutumika ndani ya nchi. Lakini pia kwa sisi kama PPRA tumepewa hiyo nafasi pia kuweza kufanya utafiti na kuona bei inayohusika katika baadhi ya bidhaa. Lakini kwa mfumo huu mpya tunaojenga, ndugu mtangazaji, tumeujenga katika nguzo nne kuu ambazo tunaamini zitatusaidia. Biashara tunayofanya kwa sasa sisi kama serikali na wazabuni wetu au wakandarasi wetu tunahitaji iwe kwa uwazi. Na kama itakuwa kwa uwazi, hata wewe mtangazaji utashangaa sana ukiwa hapo Dar es Salaam simenti inauzwa 20,000. Ukiwa Dar es Salaam ni sawa kweli, ukiwa kwetu kule Tarime ikiuzwa 20,000 utasema kiwanda kiko Dar es Salaam au kiko Mtwara, utakuwa na sababu, lakini Dar es Salaam hatuwezi kukubali. Kwa hiyo bei hii, kuna taasisi ambazo zimekasimiwa mamlaka na mfumo wetu wa sasa tumeujenga katika uwazi kwa maana ya transparency, lakini tumekusudia pia katika good management of public money, kwa maana kwamba fedha za umma zitumike vizuri kama ilivyokusudiwa. Kama ulisikia mwanzoni nilisema kila hatua tutakayokuwa tunakwenda, mfumo utakuwa unaangalia kwamba kuna kitu hiki kinaenda vibaya. Uzuri wa mfumo ukiufundisha unatoa kile ulichoweka. Kwa hiyo kama mtu atazidisha mahali, mfumo utatoa alert. Na sisi PPRA tumekubaliana kabisa kwamba hatuwezi kuendelea kama tulivyokuwa, kwa maana kwamba reactive hapana, yani matumizi yameshafanyika ndio nyewe mnagundua kwamba kuna kitu kimeharibika. Hapana, tunataka kuwa proactive ili kumsaidia CAG anapokuja sasa, anakuja kufanya financial audit, aangalie kwamba matumizi yaliyofanyika yameenda sambamba na kile ambacho serikali ilikusudia. Na ukumbuke mtangazaji, sisi pia mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma, jukumu letu ni kudhibiti, lakini pia kuisaidia serikali kuna hakikisha kwamba kuna thamani halisi ya fedha, kwa maana ya value for money. Sasa value for money huwezi kuifanya kwa kuwa reactive, unatakiwa uwe proactive. Mkiona kwamba huyu ameenda ndivyo sivyo, sisi tunapaswa kuchukua hatua mapema. Na nakuhakikishia kwamba kwa maelekezo tuliopewa na serikali yetu, nina uhakika baada ya mfumo huu kutumika kwa roll over kwa taasisi zote, naamini na nyie waandishi habari mtashiriki sehemu ya Watanzania, utaona matokeo yake kwamba ni mazuri zaidi kuliko ambavyo tulikuwa tunategemea.
Sasa na katika hilo hilo la maelekezo ambayo Unasema Rais aliyatoa, mojawapo ni kusomana kwa mifumo. Nimeangalia nimeona mnasema mpaka sasa mmeweza kuunganisha mifumo mingine kama 14 hivi kuunganisha na mfumo huu, na mifumo iko mingi pia mpaka sasa hivi pengine ni kwa kiasi gani mmefanya mfumo huu kuungana na ama kusomana na mifumo mingine hapa nchini?
Ndugu mtangazaji, nimesema mpaka sasa tumeshaunganisha 14 na nikasema tunaendelea na mingine. Kwanza hii 14 ni ile muhimu sana kwa sababu nimesema tumeanza na mfumo wa BRELA. Mfanyabiashara yeyote lazima awe amesajiliwa ana kampuni au amejisajili kama mtu binafsi, ana leseni ya biashara. Kwa hiyo BRELA ni watu wa muhimu sana, tumeanza nao. Lakini kuna mfumo unaitwa Tausi, mfumo unaohusika na utoaji wa leseni kwa mamlaka za serikali za mitaa, kwa maana ya local governments. Tumeungana nao, ni muhimu, muhimu sana. TRA tumeungana, ambao ni muhimu sana. Nimekwambia CRB tumeungana, ERB tumeungana, jumla OSHA tumeungana. Na juzi nimesaini mkataba wa kuungana na benki NMB, lakini pia na CRDB. Lakini pia NSSF tumeungana. Maanake NSSF, CRB, NSSF Workers Compensation Fund, benki hizi katika ile 14 tulikuwa hatujaweka, lakini hao tumekubaliana nao tunaingia. Na benki sio hizi mbili tu, tutaingia karibu benki zote. Kwa hiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais lakini na serikali kwa ujumla kuunganisha mifumo hii ni tumekubaliana na itafanyika. Yaani kipekee hapa ni washukuru wenzangu wa IGA kwa maana ambao wakala wa mtandao wa serikalini wamefanya kazi kubwa sana, na wote tunaungana na tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo mifumo tutaunganisha ya kutosha. Sasa kama tumeanza within mwaka, ndani ya mwaka mmoja tuna mifumo zaidi ya 10. Mimi nitegemea utupongeze kwa sababu ninajua baada ya miaka mitatu minne tutakuwa mifumo karibu yote ambayo ni lazima kwa mfanyabiashara, lazima kwa mtu anayefanya ununuzi ndani ya taasisi ya umma, tutakuwa tumeungana yote. Na wale ambao wote wanakusudia na wanaona umuhimu wamekuja na wamesema jamani, sasa tuungane. Nimekuwa mfano wa NSSF, wamesema jamani, huu mfumo utatusaidia kujua watu wanaofanya kazi ndani ya taasisi zetu na kutumia fedha za umma. Tumekubaliana.
Naam.
Kwa hiyo tu mifumo ni mingi tutaunganisha.
Naam, hadi sasa taasisi nunuzi zaidi ya 800 tayari zimejisajili na zaidi ya wazabuni 4300 nao wamejisajili. Utaratibu ni upi kwa muktasari wa kujisajili katika mfumo huu wa NeST?
Moja, kwenye taasisi tunachotaka ni kwamba taasisi ilete watu wake wajifunze, na baada ya kujifunza itupatie angalau the minimum ya watu wawili ambao wanaweza wakaendelea kusajili watumiaji kwenye mfumo kutoka taasisi husika. Na lakini hizi taasisi ukishapata mafunzo tu sisi tunakuhamishia kwenye mfumo wa NeST. Lakini pia kuna taasisi ambazo tulikuwa tayari zimesajiliwa kwenye TANEPS. Hizi kwa msingi tumezihamisha. Na kama ulivyosema tumesajili taasisi 881. Wakandarasi nao kwa sababu wanataka kufanya biashara kwa maana ya wazabuni, tumeomba hata kama hauna mafunzo lakini unajua kutumia kompyuta, kwa kimsingi ni rahisi, utajisajili kadiri ambavyo wewe mwenyewe utaona inakufaa. Lakini na wale ambao wanahitaji mafunzo huwa tunatangaza na wanakuja na tunawafundisha jinsi ya kujisajili. Lakini uzuri ni kwenye mfumo ukiingia hata bila kwenda kwenye mafunzo, kuna video ndogo ndogo tumeziweka kila hatua na kila eneo. Ukianza kujisajili, ukiangalia juu pale kwenye mfumo utaona kuna ka video clip kako pale kanakuelekeza jinsi ya kujisajili. Kwa hiyo tuna encourage, tunaomba sana wazabuni wetu wajisajili na wakumbuke kwamba tutakapofika tarehe 30 Septemba mfumo ule mwingine wa TANEPS utakuwa umesimama, hivyo lazima utumie mfumo uliopo kwa maana ya NeST. Na kama kuna mfanyabiashara hajajisajili, sisi tuko wazi, watupigie, tutamuelekeza jinsi ya kujisajili. Na nadhani nitawapa namba ambayo ukipiga tunakusaidia jinsi ya kujisajili haraka.
Kwa sababu tunamaliza kabisa, pengine uhitaji.
Mtu yeyote ambaye anafikiri anahitaji msaada wa haraka kwa ajili ya kujisajili ni vizuri akatupigia kwa namba ya 0736 49 49 48.
Asante sana.
Hii namba inapatikana kila wakati.
Naam, tunakushukuru sana na tunakutakia majukumu mema hapo Dodoma.
Na mimi nawashukuru sana kwa kukubali kutuita ili tuweze kuambia Watanzania nini tunachokifanya. Asanteni sana.
Asante sana. Ni afisa mtendaji mkuu Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA, tukizungumza naye akiwa Dodoma, Eliakim Maswi. Muda si mrefu ni habari.